Hapo siku moja ni mpambane mpambane, lakini baada ya Ramadhani mpaka mtihani magumu ya roho. Mtu akasirika amtie mwenziwe mkwaju. Sio hivyo bwana, mjinga mkubwa. Sawa. Mwenyezi Mungu atawajalia kila la kheri. Na hapo ndo kunapodhihiri masala ya mafuhumu. Masala nini? Nimesema tu mpigane, lakini msipigane eh? Tutapigania nini sasa? Alafu leo kuna watu wanataka mafuhumu iwe moja. Huko. Kullu bid'atin dalala, mafuhumu sharti iwe moja. Hapa mpata mafuhumu moja. Itakuwa kullu bid'atin dalala. Hata maneno ya nani ya? Ya Buswiri. Maneno yake hamyawezi, mtaweza maneno ya Mtume? Haiwezekani sheikh. Mwambie mtu maneno ya Buswiri huwezi, utaweza maneno ya Mtume? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna biha wa tudhih lana ma ashkala tayfama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyubi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li wahlul 'uqdatan min lisani. Amma ba'd. Nawaitu at-ta'alluma wa at-ta'lima wa an-naf'a wal intifa'. Wa an Anas radhiyallahu anhu, na imepokea hadithi kutoka kwa Anas, Mungu amridhie. Lamma thaqula an-nabiyyu fi maradhihi alladhi mata fihi, zama alipozidiwa Mtume katika ugonjwa wake ambao alifia. Lamma thaqula an-nabiyyu, zama alipozidiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi maradhihi alladhi mata fihi, katika ugonjwa wake aliyofia. Ndio
Kwenye andiko
Au sio hadithi
jaala yatafasha.
hiyo? Fi maradhihi alladhi mata fihi hamna? Basi kuna baadhi ya nuskha ipo. Umeelewa na? Na mimi vitabu vyote ambavyo maneno yote ambayo itakuwa hayapo kwenu mimi nitayajua kwa katika kitabu changu cha Ukwe. Kitabu changu Ukwe. Sio vitabu vyenu hivyo. Kwa mfano jaala yataghashahu alkarbu, ipo karbu kwenu?
Ya jaala yatafasha.
Basi zamani yalipomzidi Mtume ugonjwa, amna fi maradhihi, Na baki nayo mimi. Ulipomzidi Mtume ugonjwa, jaala yataghashahu alkarbu, ipo alikuwa yanamfunika yeye uchungu, unamfunika yeye uchungu, yani tabu ile ya ugonjwa. Umeelewa? Anaonekana ile akulalamika. Sawa? Ile Allah ndio yataghashahu alkarbu, alkarbu fa'ilu wa yataghasha. Faqalat Fatima radhiyallahu anha, akasema binti yake Fatima, Mungu amridhie, wa karba abatahu, wa karba. Ipo hiyo kwenu? Namsikitikia baba yangu na ugonjwa wake, yani wa karba abatahu. Umeelewa? Namsikitikia baba yangu ugonjwa wake. Faqala laha, laha ipo kwenu hamna? Aya. Faqala, akasema Mtume kumwambia Bibi Fatima, laisa ala abika karbun ba'da al-yawm, hakuna tena kwa baba yako tabu ya ugonjwa baada ya leo, sitopata tabu tena. Tumeelewana? Falamma mata, alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qalat, akasema Fatima, ya abatahu, namlilia babangu, ajaba rabban daahu, amemuitikia bwana wake mlezi aliyomwita. Sawa?
Ya abatahu, namlilia. Si mnajua kwa nasema namlilia eh? Kama ile wa karba ya abata, sinaeleweka kinahau ndo nini eh? Nini na mimi nataka mchangamke namna hiyo, sawa?
Nidau man yatafayya.
Aiwa, nidau man ndo ya abatahu ajaba rabban daahu, namsikitikia na kumlilia baba yangu, naye amemuitikia Bwana mlezi aliyomwita. Ya abatahu namlilia baba yangu, jannatul firdausi maawahu, sawa sawa, pepo ya Firdausi ndiyo makazi yake, maana anatarajia hivyo. Ya abatahu, namlilia baba yangu, ila Jibrila nanaahu, lakini tunampa tanzia pia Jibril nanaahu, umeelewa? Tunampa tanzia Jibril na pia tunampa pole Jibril, kafiwa na nani? Na mpenzi wake. Imeeleweka?
Naam.
Falamma dufina, alipozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qalat, akaendelea kusema Mama Fatima.
Radiyallahu anha.
Qalat Fatima radhiyallahu anha, ya Anas ipo kwani?
Haipo.
Basi kwangu ipo eh? Qalat Fatima, akasema Fatima radhiyallahu anha kumwambia Anas, atabat anfusukum, kwa masikitiko na uchungu, zimewafurahisha nafsi zenu, antahthuwa au antahthu ala rasulillahi turaba, kummiminia mjumbe wa Mungu mchanga. Yani nafsi zenu zimewaridhisha kumzika mtume kwa mchanga. Rawahu al-Bukhari. Tumeelewana eh? Sisi tunasoma mlango wa kusubiri. Mlango wa mahalu shahidi ni wapi katika hadithi hiyo? Subira iko wapi? Tumia akili kali kabisa uione subira.
Laisa
Sio hapo.
laisa ala abika laisa ala
Laisa
Ala abika karba.
abika karbu ba'da.
hapo ndo kuna namsubirisha. Subiri, subiri binti yangu, baada ya leo baba yako haumwi tena. Machungu yapo, ukatazwi kulia, ukatazwi lakini subiri. Kinachokatazwa kuomboleza na kulalama na kupiga mikelele. Lakini baba bwana kafa baba, unaujua utamu wa baba. Lia na asikukataze mtu kulia. Usimwone mtu kafiwa usilie, mwambie tu usigute, lakini lia sana. Kulia peke yake ni dawa. Tumeelewana eh? Na ukimzuia mtu kulia unaweza kumuua, kama kumzuia mtu kucheka pia anaweza kufa. Baya sana, kwa sababu ni vitu vinavyokuja, ile tuliyosema jana au juzi, tofauti ya harkatu tirari wa harkatu irtiash ikhtiyari. Jana hakuna mtu hata wasanii wana nini tu, lakini kilio cha kweli ukitengenezi kinakuja, kama kicheko cha kweli ukitengenezi kinakuja. Ikifikia masala ya kucheka cha kuchekesha, unacheka hata kwenye swala unaweza kutoka na ukikizuia sana za kupasuka. Cheka mzee, lakini usipige mikelele tu, lakini cheka. Haya, ndani ya swala, kisha unafungua unaanza tena. Siku moja tulikuwa tunatoka kwetu Kisiju na watu wakubwa fulani hivi takriban wote. Sasa ile gari ikawa ina watu kwa matabaka matabaka, tukiwemo na sisi wadogo wadogo, wakati ule umri kama sio Walidi huu au juu yake kidogo, kitu kama hivi, lakini mimi kwa kidogo nishavuruka vuruka. Asi tumekuja katikati, likatokea tukio la Kuchekesha lakini limewapata wale wakubwa zetu. Baada pale wakatukanya, msiende kulisema ili jambo mjini. Umesikia nyinyi watoto? Baki pale tulicheka kidogo, lakini tukaambiwa ndo iwe last ya kicheko pale, hakuna kuendelea kucheka mjini. Basi na zamani sisi tulikuwa tunaogopa ukikanywa na wazee, sio kama nyinyi mkikanywa bado yani mnachungulia tena. Lakini tukio wenyewe ilikuwa linahusu kicheke, maana kiufupi walipigana wale wazee bi auhal asbab. Wazee wote karibu 40 hivi, kila mmoja alimrukia wake, mwenye kumng'ata, mwenye kumpiga kichwa, mwenye kumvua msuli, walipigana. Alafu baadaye mmoja akapiga fatha katikati, fatha ndio kama filimbi ya kumaliza ugomvi. Na nikiwatajia watu wenyewe utacheka, lakini siwataji kwa sababu tumekatazwa. Mimi nawaletea tu habari kama mnavyocheka, mnaona eh? Basi tukatoka sasa njiani huko, baada pale kama tumetembea kama kilomita 10 hivi, sisi tu mwenzetu mmoja sikashindwa, kaanza ile walicheka mpaka wale wazee akasema, nilijua hawa watoto hawa, bwana watoto nyinyi. Akasema jamani, nimezidiwa tu, mnipe uradi wa kutocheka, lakini hii Mungu amrahamu, alikuwa Omari we ndugu yangu. Sawa. Kwa hiyo kucheka, kulia, kama kufurahi na kuhuzunika ni vitu la majala lak, ni miongoni mwa vitu vinavyoonyesha Mungu anaumba vitendo vyako. Tumeelewana eh? Kuna vitu maalumu ukiviona utajua kama Mungu anaumba vitendo vyako. Tizama pale unapokuwa na hima ya kufanya jambo alafu wewe umechoka, huwezi tena kulifanya, lakini unataka lakini maumbile hayawezi tena, na hujazeeka kijana tu, lakini pale kuonyesha upeo wako wa kufanya umekwisha, na Mungu hajakuumbia hicho kitu kukifanya. Allahu khalaqakum wama ta'malun. Tumeelewana vizuri eh? Ni hatari mtu akilia ukamwambia nyamaza, mwache alie tena. Kadri anavyomimina machozi, machozi yana faida 7 katika kutoka kwake. Faida 7. Iko siku inshallah tutaeleza, sababu kila faida inataka takriban nusu saa kukuelezea. Kwa hiyo nusu saa mara 7 masaa mangapi? Na saa 3:30, hatari kubwa. Kwa hiyo mtu akilia mwache alie. Tena kulia mwache alie sana. Kucheka unaweza kumzuia, kwa sababu kucheka sana tumitul qalba. Kucheka sana kunaua, lakini kulia sana kuna hui moyo. Msaleni basi Mtume Muhammad. Tumeelewana? Faliyabku waliyadhaku. Nasema
Walabku qalila.
naona ni mwatosa eh? Faliyadhaku qalilan waliyabku kathiran. Kwa hiyo kucheka cheka kidogo, kulia lia sana. Kwa nini? Kwa sababu kucheka kunaua moyo, lakini kulia kuna hui moyo. Tumeelewana? Kucheka cheka kucheka cheka kunatia motoni, lakini kulialia kunaingia, kunamuingiza mtu peponi. Huoni katika wale watu 7 watakaoingia katika dhilli yauma la dhilla illa dhillu, mmoja mtu aliofanyaje? Aliojikumbuka akajililia peke yake. Kwa hiyo kulia ni kitu kizuri sana, sio kila kitu unapenda kucheka cheka tu, sawa? Sasa hapa subira tunaisoma maneno ya Mtume Muhammad, anamwambia binti yake, laisa ala abika karbun baada. Lakini baada hapo akaendelea kulia, akaendelea kusema sema, lakini maneno mazuri yote yana anamliwaza, ana mambo namna hiyo, sawa. Tunaendelea. Wa an Abi Zaidi Usama ibn Zaidi, bwana mkubwa huyo Ibn Haritha. Kuna majina mengi yasoma kisahaba na naona raha.
Maula Rasulillah, mwambata wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maula Kiswahili nani? Mwambata. Mwambata si mnamjua eh? Ni mtu ambaye yuko na Mtume sallallahu alaihi wasallam, au mtu yuko na mtu kwa ajili ya kumsaidia kuwa naye, sawa eh? Yule anaitwa mwambata. Maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa hibbihi, na kipenzi chake. Umeelewa? Hibbi ni habibu eh? Lakini wabni hibbihi, na mtoto wa kipenzi chake. Huyu alipata bahati, alipendwa yeye na baba yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Mtume alimpenda zaidi. Sawa? Na akampenda Usama. Sawa? Qala, amesema arsalat bintu nabii sallallahu alaihi wasallam, alitumiliza ujumbe binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Saidatu Zainab eh? Mtume alikuwa na binti yake moja anaitwa nani? Zainab. Alipeleka ujumbe kwa Mtume, inna ibni qad ihtudhira, hakika mtoto wangu amefikwa na mauti, yani yupo katika hali ya kukata roho. Al-ihtidhar ni ile hali ya kutaka kufa kabla hujakufa. Yule kabla hajakufa mtu alikuwa anaweweseka, yule anaitwa nani? Muhtadhir au muhtadhar. Sawa? Ndio inna bini qad ihtudhira, hakika mtoto wangu yamemfika mauti, yani amefikwa na mauti lakini hajakufa bado eh? Fashhadna eh? Njoo uwe nasi. Sawa? Njoo uje uwe nasi katika hali hii, Mtume anakufa mwanangu, njoo baba. Fa arsala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumiliza yukri usalama, akimpelekea salam binti yake, wayaqulu, na huku akisema Mtume, inna lillahi ma akhadha, hakika ni vya Mwenyezi Mungu alivyovichukua, walahu ma a'ta, na ni vyake alivyovitoa, in indahu biajalin, na kila kitu mbele yake ni kwa muda wake maalumu, biajalin musamma, kwa muda wake maalumu. Faltasbir, mwambieni asubiri Zainab, waltahtasib, na atarajie malipo. Sawa? Huu ni ujumbe wa Mtume, anamwambia mtu ampelekee binti yake eh? Ndio fa arsala yukri'u salama wa yaqulu inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir waltahtasib, asubiri na ataraji malipo, na ataraji kwa kufiwa. Sawa? Maana Mtume kishaona kama kishafikwa hivyo huyu atakufa, hamna neno. Mwambie ni asubiri na asubiri malipo, kwa sababu akichukuliwa huyo mtoto ni anarudi kwa mwenyewe, naye ni kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Mungu alichokitoa ni chake na alichokichukua ni chake. Sawa? Fa arsalat ilaihi, naye Zainab akatuma ujumbe kwa Mtume, tuksimu alaihi la yatiyannaha, akimsisitiza. Sawa, njoo. Hayo ni maneno ya Kiarabu, tume kinyango. Sawa, lakini nakuomba baba uje. Sawa, ndio la yatiyannaha, akamtumia ujumbe akimuapia hasa kwa kumsisitiza amjie, njoo bwana we Mtume. Sawa ba
Naonaje kama ni jamu ya
jamu
liyatiyanna
li kwa kusema amuendee, sio zote zinakubalika. Sawa, nyinyi imeandikwa la au li?
Haijaandikwa.
La yatiyannaha ina nguvu, li yatiyanna, lakini riwaya ni la. Sioni tukusimu, Ili ipatikane tukusimu ije lamu ya nini? Ya kasam. Nataka uchangamke kidogo. Tukusimu alaihi la yatiyannaha. Sawa eh? Ili tabu langu mimi liogope. Hamna shikli humo, lakini ndio hivyo jamani. Faqama wa ma'ahu, akasimama nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'ahu Sa'd ibn Ubada, akiwa naye Sa'd ibn Ubada, wa Muadh ibn Jabal, na Muadh ibn Jabal, wa Ubay ibn Ka'b, na Ubay ibn Ka'b, wa Zaid ibn Thabit, na Zaid ibn Thabit, wa rijalun radhiyallahu anhu, na watu wengine. Sawa, wote hawa Mtume akasema twendeni bwana, twendeni kwa Zainab, twendeni. Akaondoka na kundi la watu. Alipofika, farufia ila rasulillahi sabiyu, umeelewa eh? Akabebwa mtoto mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye Mtume faaqadahu fi hijrihi, sawa eh? Akamuweka katika nyonga yake, maana akamweka mapajani. Mtume akampokea yule mwana akamweka hapa, sawa, katika mapaja yake, ndio hijri eh? Wanasema nyonga, sawa eh? Wa nafsuhu, ilhali yule mtoto nafsi yake takakau, ndiyo tena inatoka, sawa. Takakau inafanyaje? Inatoka ile roho jamani, hali ngumu kabisa hiyo eh? Fafadhat ainahu, hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam yakabubujiza machozi macho yake. Fafadhat ainahu, tumeelewana eh? Yakabubujiza machozi, sawa, manake akalia. Faqala Saadu, darweshi yule Saad bin Ubada akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mungu, au si wapo? Ma hadha, nini kulialia? Mbona unalia wewe? Unaambia tu nini? Mbona unalia? Ma hadha, kitu gani hichi sasa? Mbona unalia? Faqala, akasema Mtume, hadhihi rahmatun, hii kulia hii ni rehma hii, ja'alahu Allahu ta'ala, yani hii ni huruma eh? Hadhihi rahmatun, hii ni rehma, ja'alaha Allahu, ameiweka Mwenyezi Mungu Taala, hali ya kuwa ametukuka, fi qulubi ibadihi, katika nyoyo za waja wake. Hii ni huruma hii kulia. Mtoto anakufa ndo nibaki macho makavu, tena mjukuu wangu huyu wa kiume. Sawa. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine alisema hii ni rehma Mungu ameiweka fi qulubi man shaa, katika nyoyo za amtakaye, min ibadihi, katika waja wake. Wa innama, na hakika mambo yalivyo, yarhamullahu min ibadihi ruhamaa, anawahurumia Mwenyezi Mungu miongoni mwa waja wake wenye kuhurumia wenzao. Muttafaqun alayhi. Sawa. Hadithi yetu ni mlango wa subira. Subira iko wapi? Faltasbir wal tahtasib. Sawa. Lakini tunasoma kitu kingine kwamba tabaruku ipo. Kutabaruku, umeona huyu mtoto binti alikuwa anajua mwanawe anakufa, lakini ameomba ahudhurie kifo chake mtukufu wa daraja. Mmenielewa nyie? Na wewe sio vibaya ukimwona huyu mtu ni mcha Mungu, basi mhudhurishe katika ugonjwa, mhudhurishe katika kifo. Mmenielewa vizuri? Msiwasikilize jamaa eh? Sasa ilikuwa na maana gani? Yule anakufa, mtume anakuja kufanya nini pale? Anakuja kumuongezea umri. Lakini uwepo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tukio lile ni faida kubwa. Basi alulama warathatul anbiya.
Ukimwona babio, mwanao, mkeo, mama, ndugu yako anakufa, mwite haraka shekhe. Unayemuona huyu unamkubali, shekhe mcha Mungu, njoo bwana, mzee anakufa, njoo bwana, tushuhudie jambo hili, uwepo wako pale, sawa sawa. Lakini pia hukatazwi kulia kama tulivyoona, kwa sababu kulia ni nini? Ni huruma Mungu anaiweka kwa waja wake. Kwa kililio kile kilikuwa kizuri pale, sawa. Kwa hiyo watu mtume walimlilia, kumbe na yeye pia mtume aliwalilia watu. Alivyokufa mtume sallallahu alaihi wasallam, Saidina Ali alisema kunta sawadan linadhiri falyaumu ghaba an-nadhiru man shaa ba'daka falyamut fa alayka kuntu uhadhiru. Kunta sawadan linadhiri, ulikuwa ndio mboni ya macho yangu. Falyaumu ghaba an-nadhiru, leo nimepofuka, mboni yangu leo ya macho mvaji. Man shaa ba'daka falyamut, yoyote anayetaka baada yako wewe na afe tu. Fa alaika kuntu uhadhiri, wewe tu ndio ulikuwa unaogopa kifo chako na tahadhari, lakini ushakufa wewe basi kumbe kitu cha kawaida tu, mjomba wangu afe, babangu afe, binti yangu afe, mie mwenyewe nikitaka pia potelea mbali nife. Kunta sawadan. Watu walipenda mtume wao kiasi hicho, na wewe mpende shehe wako hivyo. So unakaa shehe atakufa lini niondoke? Aka uimamu eh? Sasa uimamu wenyewe wa hivyo. Ache mambo kullu shay'in bimikidari shehe. Nitengeze miwani yangu. Jamani, hii miwani msiicheke, nimepima miwani hii tangu mwaka 2010, ina miaka mingapi? 15, na macho yangu hayajabadilika bado. Hapa udambwi dambwi tu. Sawa? Najua kuna watu miwani gani ile yangu. Tunaendelea eh? Wa maana takaka ipo kwenu eh? Na maana ya neno takaka, takaka. Wizani gani Hamza? Tafalala. Unazo beti, kuna sehemu imetajwa itakaka.
Kaka imetaja. Hakuna sehemu
Ipo kwenye balagha bwana. Anasemaje pale Mutanabi? Ha? Au walimu zenu wanawabania?
ile hapo waangalie tu. Kama mbona
Ipo nyingine takaka. Mimi nazikumbuka. Umeikumbuka?
Ndio.
Ifaranka mbali. Sile ifaranka uani.
Ipo nimekumbuka. Mala kum takakatum.
Ta
Ndio hiyo anakusudia shehe. Kataka kumalaji.
Ma lakum
dijinna.
fi
Alafu ndo kuja ifranki uani eh? Sasa ndio hii.
Na kule kwenye
Maana ya takaka ni tataharaku wa tataribu.
shehe, na kule kwenye beti zao kasema afranke kadha takakau au itlakhamma madhuhu wa yaqra'u.
Ndio nilikuwa naitaka. Nimeandika mimi kule hiyo. Sawa? Nimeandika mimi kule. Shika ni kitabu changu mwenyewe. Sawa? Nimo katika wanachuoni.
Hatari sana.
Ukinibania mimi hata sisi. Tabaki mwenyewe na kwa dala zako tu. Mungu akujalie.
Amin.
Mmekihifadhi kile kitabu?
Tumehifadhiwa Sheikh.
Hebu anza beti japo mbili.
Abdau Ahmadu man arsala afsahal wara ila ibadihi liyundhira alqura ayyadahu bi asdaqil maqalimi balaghatin wa hikmatin lima dhami salla alayhi Allahu dawman sallama wa alihi wa sahbihi wa karrama fahadhihi risalatun liman nawa fasahatan linutqihi wa ma hawa samaituha hadiyatan bidayati masmuhatan fi rawdatil balaghati hadha arju الله نفعا كلما يقرأها أمثالنا وعلما.
Balaghati. Ndio. Ndio.
معنى الفصاحة اصطلاحا قد وقع وصفا لكلمة الفصيح من وضع وبان للكلام ما تقدم كذاك من صفات من تكلم.
Ndio.
كذا خلافها
القياس فهمي ومن غرابة اللسان سلمي.
Mm. Ndio.
تنافر الحروف وصف يوجب عسرا على لسان من يرتب بنحو غش موضع الخشن استقار مستشذر ووقوع قد استمر.
Mm. Ndio. Sawa. Sawa.
تنافر يوجب
الحروف وصف عسرا على لسان من يرتب بنحو غش موضع
Mm. Ndio.
hapana
الخشن استقار مستشذر ووقوع قد استمر.
Sawa.
خلافها القياس كونها جرت
kaunuha
Sawa.
بغير قانون قد علت كجمع بوقنا على
بصرف
La buqatina.
بقاتنا إذ جمعه لقلة أبواقنا.
Sawa sawa.
وكمودد
Wakamau dada.
وكموددا في جمعهم مودة من قولهم بصوغهم محبة.
Ndio.
في كلمة غرابة لكونها ما أظهرت لسامع معانيها.
Mm.
فقرنقع عني كذا تكأكأ أو اطلقا ممره ويقرأ.
Mm. Maskini.
معنى الفصاحة اصطلاحا قد وقع.
Umeona hiyo hapo eh? Hicho kitabu nimeandika mwaka 1900 na jamaa, nimetunga mwenyewe kitabu hicho eh? Nimetunga na ndio kitabu kikawatia kimbwimbwi kwamba Dar es Salaam karudi mtu. Kawali nilikuwa nawafundisha watu balagha, nikaona niwaandikie, na baada ya kumaliza kawaidul balagha ile fasaha, ngoja niwahifadhishe hawa wanangu, nikawatungia hiyo usiku mmoja tu. Usiku asubuhi nikatoka nacho nikaenda kwa Said Abdul Qadir Junaidi akakipitisha. Kwa bahati siku ile alikuja bwana mmoja anaitwa Sagaf akakipitisha, nikatoka nacho nikaenda kwa Sheikh Hamisi, shekhe wake Buteta, akasema bwana, mimi sikitizame kitabu hichi bwana, nikitizame nini bwana? Ah, Walid bwana, acha mambo hayo. Nikamwambia pitia japo kidogo. Sasa wewe nenda kakisomeshe. Wiki ijayo akaja Sheikh Abubakar, Sheikh Muhammad bin Abubakar Al-Burhani Boka Ladhi Adigawiyu, nikampa, akasema we sina wasiwasi nawe, fundisha. Nikampa Said Ahmad bin Ahmad mwenye baba, nimewapitishia humo. Wewe akamwambia wafundishe watu. Nimekiandika kwa usiku. Hivi nani hapa anaweza kupata nguvu zangu akafanya kitu kama hicho? Inni khiftu al-mawalia, naogopa mimi nikifa kazi itaendelea hii.
Endelea inshallah.
Na wasiwasi sana.
Inshallah itaendelea.
Mtu ukimwona mtu kaozaoza ka sultani vile. Bago, nilikusomesha kitabu eh? Ulikimbia kwa mzee Alhadi. Katika kila fani mimi nimefanya talkhisi. Fani 24 nimeandika vitabu vya beti. Sasa kama unangoja mwanachuoni mpaka aseme bachu yako. Aandike kitu kama hicho, andike. Afanyeje?
Andike.
Andike na watu wasome, alafu onekana maneno kama ya Kiyemen vile. Umu umu tu bondeni umu Magomeni mapipa wapo watu. Mswali Mtume Muhammad. Mungu awarehemu mashaikh zetu. Tuwe na adabu eh? Basi someni, wasomesheni na wenzenu. Alifa hujui hicho kitabu? Unakijua? Ubwege huo. Kama hujahifadhi ndio ubwege wenyewe huo, endelevu. Ubwege endelevu. Hifadhi kitu, unatabaruku na shekhe wako kaandika kitabu hiki na tarehe zimo humo mwisho wa kitabu.
Ndio.
Sinasemaje?
Fawajibun litalibil balaghati ilzamu nafsihi ila dirasati
Taarikhi.
qanuna nahwin thumma lisarfiyya ma kathratil itla'i fil arabiyya kadhaka wal bayana wal maaniya ma kaunihi salima dhauqin wa'iya.
Sawa sawa.
Qad tamma ma rumna min ar-risalati fa'dil saghira umrihi min zallati abiyatuha zaun wa mim
Sawa sawa. Hiyo ndo namba hiyo, abiyatu hazau wa mimu sif biaini.
sif bi'ain Tarikhuha ta thumma ya ta'un wa ghain.
Kafungua hizo utajua tarehe yake ni ngapi. Tarehe yake ni twa thumma fa fa ain. Nenda kaangalie ndio tarehe yake, utajua elfu ngapi, mwaka 1900 na ngapi kimetungwa hicho kitabu, usiku mmoja. Mpaka anajua rumuzi kama hizo, bado tu nikubali shauri yako baba.
Cha muda mrefu shehe, mwaka 1000 na
1900 na kitu.
1900.
Na ila hajazaliwa hapa, mdogo tu kama mimi nyinyi wakati wanaandika hicho kitabu. Wa an Suhaibin, hadithi ya mwisho hiyo imepokewa hadithi kutoka kwa Suhaib radhiyallahu anhu anna Rasulallahi qala. Kisa hichi ni kisa cha kweli kimetajwa kwenye Qur'ani Katika Suratul Buruji aya ya kwanza mpaka 16. Mungu pale alipoashiria kutila ashabul ukhdud, mbele annari dhatil waqud, alaiha qu'ud wa hum bil mu'minina shuhud. Kisa kile hadithi yake ni hii hapa. Sawa. Wa an Suhaib radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume alisema kama anavyopokea Suhaib, kana malikun, alikuwa mfalme mmoja, fi man kana, kwenu kana ipo, fi man kana kablakum, katika wale waliokuwa kabla yenu, mfalme ambaye ni mfalme wa dini nyinginezo, mfalme ambaye hakuwa Muislamu, lakini si ufalme tu, mfalme aliojiita kwamba naye ni Mungu. Sawa sawa, katika zama hizo za watu waliopita kabla yenu. Wakana lahu sahirun, na alikuwa ana mchawi wake mwenye anayemtegemea, alikuwa anaye fundi. Kwetu wachawi wanaitwa mafundi Falamma kabira, alipozeeka huyu mchawi, qala lilmaliki, alimwambia yule mfalme, inni qad kabirtu, mimi kama unavyoniona nishazeeka. Fab'ath ilayya, niletee mimi ghulaman, mtoto au kijana, uallimhu sihra, nimfundishe uchawi, mimi nitakufa sasa hivi hapa. Fabatha ilayhi ghulaman yuallimuhu, akampelekea kijana wa kumfundisha. Sawa. Ikawa kijana anatoka nyumbani anakwenda kwa mchawi, anasoma, anarudi nyumbani, anakula darasa za kichawi, anakwenda. Uchawi ni ilmu Uchawi ni ilmu, unausomea. Sawa. Kuna maneno mengi juu ya jambo hilo, lakini wakati mwingine unatakiwa kidogo usome uchawi ili ufanyeje? Upate kuwasaidia watu waliorogwa. Sio uchawi ili uturogee. Sawa Saidna Umar anasemaje kuhusiana na lugha? Man ta'allama lughata qaumin amina min ba'sihim. Man ta'allama amina min ba'sihim, mwenye kujifundisha lugha ya watu fulani husalimika na shari yao. Maneno haya ya Saidna Umar Mwenye kujifundisha lugha ya watu kadhaa husalimika na shari yao. Ukijifundisha lugha gani, sio akienda kwa huko usiku akikuteta unasikia kama anafanya mpango, kumbe manake huyu asiamke tumle humu, unapata kukimbia. Umeeleweka? Sasa watu wanachuoni wamechukua neno hilo, kumbe basi hata kujifundisha uchawi ili tibu na kuwatibu wenzio faa sawa sawa, lakini kwa lengo hilo, kwa lengo sawa, la yufliha qaumun laysa fihim safihu. Sayyidina Ali anasema hivyo, haifaulu jamii ambayo haina mtu mwehu mwehu. Lazima apatikane safihi mmoja. Safihi ni nani? Ni yule mtu anaweza kusema lolote, chochote, popote, mbele ya yoyote.
Yule anaitwa safihi. Lazima wote msiwe kama Walidi, yani wa kimya kimya hivi. Lazima mpatikane bahaluli mchepe mmoja hivi. Vikianzishwa anatokea, wewe acha ujinga wewe, utampiga nani hapa? Tuwe na mtu wetu huyo. Umeelewa? Lakini wote mkiwa kama hivi mambo yataharibika. Saidna Umar si alikuwepo? Kidogo niachie nimchinje huyu. Ambaye usimchinje, usimchinje. Lakini najua ana watu wake achezewi. Wengine kishawarukia. Apatikane mmoja katika kundi.
Sahihi kabisa. Na wewe panya buku unaongea nini?
Unaambia nini fanya buku tu wewe. Wewe unamjua huyu? Basi ana watu wake huyu. La yufliha qaumun laysa fihim safih. Anatokea mtu mmoja anatukana mashehe wote, basi katika mashehe apatikane mtu mmoja wa kutukana naye. Mmenielewa? Mtume aliwahi kumwambia mtu mmoja, uhujuhum, watukane. Mtume vipi? Ambaye watukane na Ruhul Qudus ma'ak, Jibril atakuwa upande wako. Mitusi ikaanza, mtu karuhusiwa na Mtume, alihama mtu mji tena, akaambia mfuate Abubakari, anajua nasabu za watu wote hawa. Unajua raha ya matusi ianze nyuma huko, mtu anaanza kutukanwa bibi yake mzaa bibi wa bibi huko, alafu huyu anakuja. Umeelewa? Kwani sisi hatukujui bwana, bibi yako sisi alikuwa huko zamani Kisutu nini bwana, sisi tuna. Alafu unasema huko unaondoka. Nini bwana, sisi tunakujua bwana. Maana wewe mwenyewe umekuja offside. Ukoo mzima kuanzia bibi yako huko watu walikuwa wanajipigia tu nini, sisi hatujui bwana. Bibi. Sasa mtu anaanza kufanya mambo pale ya oho. Umeelewa vizuri? La yufliha qaumun laisa fihim. Sio mnakaa kibwegebwege mwe na masafi wenu.
Aswaliwe Mtume Muhammad.
Sasa kishaguswa bibi wa 50 ngapi kwa oh. Sasa Mtume alimwambia Saidina Abubakar yule Hasani mfate, Hassan bin Thabit mfate Abubakar atakusaidia, anajua koo za watu wote hapa. Atakufundisha huyu babake nani, babu yake nani. Uhujuhum, uhujuhum. Soma hadithi hiyo ipo. Umeelewa? Sio kila wakati shehe wenu anatukana wenyewe mpo tu. Bwana mwenye kakaa kimya. Afya tuke safihi mmoja. Umeelewa? Tunawaokoa wazee wetu. Wanatukanaga sana mpaka tunaogopa. Basi huyu bwana alikuwa na mchawi wake. Mchawi alivyokuwa mkubwa akamwambia yule mfalme, niletee kijana nimfundishe. Sawa sawa. Sasa mtoto akawa anatoka nyumbani akienda kwa mchawi, nyumbani kwa mchawi. Wakana fi tariqihi, na kulikuwa njiani pale anapopita yule kijana kwenda kwa mchawi, idha salaka, anapopita alikuwepo nani? Rahibun, ndio ismu ya kana. Sawa, yani wakana rahibun fi tariqihi idha salaka. Sawa. Alikuwa njiani pale kuna rahibu. Rahibu ni nani? Ni mcha Mungu mmoja wa Kibanu Israeli, lakini msomi msomi kidogo. Sawa. Faqaada ilaihi, ikawa anakaa kwa yule rahibu. Wasamia kalamahu, na akawa anayasikiliza maneno yake, mawaidha yake. Faajabahu, yakamvutia. Sawa. Chelewa ile timetable aliyopewa kule, uje saa 2, ye njiani anakaa anachelewa kufika kwa nani? Kwa yule mchawi. Sawa. Mchawi yule alikuwa mkali ndio. Wakana idha atasahira marra birrahibi, na ikawa anapomwendea mchawi humpitia yule rahib. Wakaada ilaihi, na anakaa kwake. Fa idha atasahira, na akifika kwa mchawi, dharabahu, anampiga. Kwa nini umechelewa? Wewe unachelewa, amwambii sasa kilichomchelewesha. Basi fashaka yule kijana, fashaka dhalika ila rahibi, akalishtakia hilo kwa yule padri. Faqala, padri akasema, idha khashita sahira, ikiwa utamuogopa yule mchawi, faqul, mwambie, habasani ahli, wamenichelewesha watu wangu nyumbani. Wa idha khashita ahlaka, na ukiwa unachelewa unaogopa watu wako nyumbani, faqul, waambie, habasani yasahiru, mchawi ndio kanichelewesha, mimi usinitaje. Umeelewa? Yaani ukisema huku sema watu wa nyumbani, ukisema nyumbani mtaji mchawi, mimi nifanyaje? Nifiche, tuendelee kufundishana mwanangu, sawa?
Mbinu hizo eh? Fabainama huwa ala dhalika, basi alipokuwa yeye kijana katika hali hiyo, idh ata ala dabbatin adhimatin, ghafla siku moja alimtokezea mnyama mkubwa sana. Sawa eh? Mnyama katoka porini huko, ile nyama la ajabu eh? Akalikuta liko njiani, kad habasati nasa, limewazuia watu kupita, watu wote wanamuogopa mnyama yule. Sawa, hakuna anaye muweza. Sasa haijulikani ni simba, ni chui, ni buma au, lakini mnyama alokuwa kaziba njia, watu hawaendi tena, na yeye ndo anataka apite kule, kakuta makundi ya watu pale. Tizama yule mtoto sasa. Fakala, akasema yule mtoto, alyaum, leo, a'lamu, nitajua, asahiru afdalu, yule mchawi ni bora, amir rahibu afdalu, au padri ni bora. Leo ndo nitajua kati ya mchawi na huyu padri mcha Mungu, nani bora, nitajua leo. Fa akhadha hajaran, yule mtoto akachukua jiwe, inasemekana dogo tu. Fakala, akasema, Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, in kana amru rahibi ahabba ilaika min amri sahiri, likiwa jambo la huyu mcha Mungu linapendeza zaidi kwako kuliko jambo la mchawi, faqtulu hadhihi dabata, muue huyu mnyama, hatta yamdhiyan nasu, mpaka watu wapite hapa. Anatawasali hapo. Faramaha, akampiga yule jiwe yule mnyama, fakatalaha, akamuua. Wa madhan nasu, na watu wakapita. Umeelewa eh? Dua yake, Allahumma inkana amru rahibi, inkana likiwa jambo la padri ni bora linapendeza kwako kuliko jambo la sahir, muue huyu. Akampiga kijiwe kidogo tu, sawa. Fa atarahiba, kisha akamuendea yule mcha Mungu, fa akhbarahu, akampa habari zile, akaambia, bwana, leo kilichonchelewesha njiani kulikuwa kuna kimbembe lijinyama hilo, sawa. Mimi nikasema maneno haya, wewe au yule mchawi nani bora? Nilivyochukua jiwe mbwa nikampiga kitwani akafa. Faqala lahu rahib, sawa, yule mcha Mungu kwa sababu alikuwa ni mkweli, akamwambia yule mtoto, ai bunayya, ewe kijana changu wewe, ai ewe kijitoto changu, anta liyauma, wewe hii leo, afudhalu minni, ni mbora kuliko mimi. Kad balagha min amrika ma ara, limefikia jambo lako kiasi hiki ninachokiona. Basi wewe ni mkubwa sana, sawa. Lakini akamwambia mneno moja, wa innaka, hakika wewe, satubtala, utakutwa na mtihani uko mbeleni huko utakutwa. Watu walikuwa na firasa eh? Alafu anakuambia watu mtume ajui ghaibu, huyu rahibu tu anajua. Uko mbele wewe utakuwa na mtihani. Watu kama ameshakutana nao sana eh? Fa inibtulita, fa ini, ukikutwa na huo mtihani, ukionjwa na huo mtihani, fala tadulla alayya, usinitaje, usini, kwa sababu utanihusu na mimi, utani
Husu.
piga ua bwana. Ukikutwa na hilo balaa usinitaje. Basi yule mtoto akaendelea na shughuli zake, na akawa tena haendi kwa yule rahibu, sawa, anaenda kuzugazuga tu kule kwa mchawi, lakini keshajua kama yule ndio kila kitu. Wakana alghulamu, na akawa yule mtoto yubriul akmaha, sawa eh? Anaponya upofu, wal abrasa, na mwenye mbaranga, magonjwa, mtu kipofu yule mtoto anaweza kumtibu, sawa eh? Mtu mwenye mbaranga na ukoma anaweza kufanyaje? Wayudawi nasa, na anawafanyia dawa watu, min sairil adwai, kutokana na magonjwa mengine, sawa. Ikawa hivyo.
Basi siku moja fasami ajalisu lilmaliki, mtu mmoja anayekaa sana na yule mfalme akasikia jambo lile, sawa, kwamba kuna kijana hatari, hakuna ugonjwa ukienda kwake ukarudi, sawa, anajua time, anajua kila kitu. Sasa hivi kaka nani anatumia, sawa. Ehe. Tena kana kad amia, huyo mtu alikuwa akikaa na mfalme alikuwa kipofu, sawa. Faatahu, akampelekea yeye bihadaya kathiratin, kwa zawadi nyingi sana. Fakala, akamwambia ma huna laka ajma'u in anta ma hahuna laka, yani hivi vyote unavyoviona hapa ni vyako. Ajma'u, nitakukusanyia wewe, in anta shafaitani, ikiwa wewe umenitibu. Sawa, hizi hadaya zote hizi ni zako na ninakukusanyia wewe ikiwa utaniponya. Fakala, akasema yule mtoto kumwambia yule kipofu ambaye ndio mpambe wa nani, wa mfalume, inni, hakika mimi, la ashfi ahadan, simponyi yoyote, innama yashfi Llahu taala, hakika si mengineyo anayeponya ni Mungu. Anampa njia sasa. Fa in amanta billahi taala, ukiwa utamwamini Mungu, maanake utasilimu, utaacha ile dini ya yule mfalme ukasilimu. Ikiwa utasilimu, fa in amanta billahi taala sawa, ukimwamini Mungu, da'autu llaha, nitamuomba Mwenyezi Mungu, fashafaka, atakuponya. Tit for tat, fa amana billah taala, yule kipofu akamwamini Mungu, fashafahu Allahu taala, na Mungu akamponya, akaona pale pale, sawa. Ujinga wake. Fa atal malika, akaenda kwa mfalme, fajalasa ilaihi kama kana yajlisu, akakaa mbele yake kama alivyokuwa akikaa naye zamani kupiga piga story. Mtume akamuona ule mfalme akaona huyu anaona sasa. Faqala lahu almaliku, akamuuliza, we bwana we, maradda alaika basaraka, ni nani kakurudishia uoni wako? Maradda alaika, nani kakurudishia uoni wako? Kala, akasema Rabbi, Mungu wangu. Du, ugomvi umeanza. Rabbi. Kala, akasema yule mfalme, walaka rabbun ghairi, una bwana mwingine asiokuwa mimi, mpumbavu we? Kala, akasema rabbi wa rabbuka Allahu, bwana wangu mimi na bwana wako wewe ni Mungu. Jamaa akakasirika, fa akhadhahu, akamchukua. Falam yazal yuadhibuhu, hakuacha kuwa ni mwenye kumuadhibu hata dalla ala alghulami, mpaka akamtaja, bwana alionifundisha ananitoa upofu yule mtoto. Umeelewa? Da, inaanza shughuli kuharibika hapo. Fajia bilghulami, akakamatwa mtoto akaletwa mbele ya mfalme. Faqala lahu almaliku, akamuuliza, ai bunayya, ewe kijana wangu, kad balagha min sihrika, imefikia kiasi uchawi wako, ma tubriul akmaha, cha kuwaponya mpaka vipofu, wal abrasa, na wenye mbaranga, watafalu watafalu, na unafanya hivi na unafanya hivi. Fakala, akasema yule mtoto, inni la ashfi ahadan, mimi simponyi yoyote, innama yashfi Llahu taala, hakika Mwenyezi Mungu ndo ananiponya. Akakasibika tena, kumbe kuna Mungu. Akhadhahu, akamchukua na huyu, falam yazal yuadhibuhu, hakuacha kuwa ni mwenye kumwadhibu, hata dalla ala rahibi.
Inakwenda hiyo.
Umeelewa? Mpaka akasema bwana alionifundisha mimi. Umeona, akamtaja na kaambia ukikutana na mtihani usifanye. Jamaa alikuwa anaadhibu vibaya. Mwenye akasema bwana sikiliza bwana, kulikuwa na padri mmoja pale nini. Fajia birahibi, sawa, akafuatwa yule, wakila lahu, akaambiwa irja an dinika, toka katika dini yako hiyo, dini yako hiyo, toka. Sawa. Au anaogopa watu wakimjua huyu, watu wote wataenda katika dini yake, wataacha kuniabudu mimi. Bwana mkubwa faaba, akakataa. Akakataa yule rahibu. Tizama ukatili unaokuja mbele hapa. Fadaa bil minshari, Akaita msumeno. Fawudhi'a alminsharu fi mafriki ra'sihi, ukawekwa msumeno katika shingo yake. Sawa eh? Fashakkahu, akampasua, hata waqa'a shiqa'u, mpaka akatoka vipande viwili, akakatwa kama ubao hivi, kauliwa. Thumma jia bijalisil maliki, kisha akafatwa yule jamaa alikuwa anakaa na mtume, alikuwa na mfalme alikuwa kipofu yule. Faqila lahu, naye akaambiwa irji an dinika, iache dini yako. Fa aba, akakataa. Fawudhi'a alminsharu, naye akawekewa msumeno, fi mafriki ra'sihi, katika shingo yake. Fashakkahu bihi, akampasua nao, hata wakaa shikahu, mpaka akatoka vipande viwili. Thumma jia bilghulami, kisha akaletwa yule mtoto. Faqila lahu, naye akaambiwa irji an dinika, iache dini yako. Faaba, naye akafaje? Akakataa. Fadafa'ahu ila nafarin, huyu sasa kumletea ule msumeno, akampelekea watu kundi, min ashabihi, katika sahaba zake yule mfalume. Fakala, akasema idhhabu bihi, mchukueni huyu nendeni naye, ila jabali kadha wa kadha, katika mlima fulani na fulani mrefu sana. Fasaadu bihi aljabala, pandeni naye ule mlima. Fa idha balagtum dhirwatahu, hii inakuja kwa dhurwata au dhir, yote inakuja eh? Mtakapofika kileleni kwake katika lile jabali, fa in raja an dinihi, akiiacha dini yake mwacheni, wa illa, na akikataa, fatarahuhu, mtupeni chini. Adhabu yake ilikuwa special eh? Sawa. Fadhahabu bihi, wakaondoka naye. Fasaidu bihi aljabala, wakapanda naye jabali. Faqala, akasema yule mtoto, Allahumma, e Mola wangu wa haki, ikfinihim, nitosheze nao hawa, bima shiita, kwa kiasi unavyojua wewe. Umeelewa? Mtoto alikuwa na dua kali. Farajafa bihimul jabal, jabali likakatika. Fasakatu, wakaanguka wote isipokuwa yeye akapona, wale wakafa. Sawa. Wajaa, mtoto wa kuogopa akaja, yamshi ila almalik, akitembea mfalme kidume. Faqala lahu almalik, mfalme akamuuliza, ma faala ashabuka, wamefanya nini jamaa zako waliondoka nao hapo? Faqala, akasema, kafanihimullahu taala, amenitosha nao Mwenyezi Mungu, amekufa huko, hawaniwezi wale. Basi mfalme naye alikuwa kigwasu. Fadafa'ahu ila nafarin, akamweka tena katika kundi lingine, min ashabi, katika watu wake. Faqala, akawaambia, idhhabu bihi, mchukueni huyu, fahmiluhu, mbebeni, fi qurqurin, katika jahazi. Qurqurin ni nini? Watawassatu bihi albahra, nendeni mpaka katikati, nendeni naye katikati ya bahari. Ndio watawassatu bihi albahra, nendeni naye katikati ya kwenye maji mengi, deep sea. Fa in raja an dinihi, akiiacha dini yake mwacheni, wa illa, akigoma, fagdhifuhu, mtupeni baharini. Sawa. Fadhahabu bihi, wakaondoka naye. Faqala, mtoto akarudia tena dua yake, Allahumma, e Mola wangu wa haki, ikfinihim bima shita, nitosheleze nao hawa kwa kiasi uwezavyo bwana we. Fankafaat bihi musafinatu, ikapinduka lile jahazi. Faghariku, wakaangamia wale jamaa wote ila yeye. Wajaa, akaja tena yamshi ila almalik kwa mara ya pili, mpaka mbele ya mfalme, tena kwa miguu, na mfalme haogopi bwana. Faqala lahu almalik, akamuuliza, ma faala ashabuka, wamefanya nini jamaa zako? Qala, mtoto akasema, kafanihimullahu taala, Mungu kanitosheleza nao, wamekufa huko. Faqala lilmalik, kisha yule kijana akamwambia mfalme yeye mwenyewe, innaka lasta biqatili, wewe sio wa kuniua mimi, huwezi kuniua mimi, hata tafala ma amuruka bihi, mpaka ufanye nitakachokuamrisha. Si unataka kuniua mimi? Nataka ufanye, nitakuamrisha kitu unifanyie, sawa? Qala, akasema, wama huwa, ni lipi hilo nifanye? Qala, akamwambia, tajma'u nnas. Angalia mtego wa huyu mtoto. Tajma'u nnasa fi sa'idin wahidin, wakusanye watu katika kiwanja kimoja cha wazi. Kusanya watu wako wote, watu wako. Unaona mtoto anakufa na dawa huyo. Nikusanyie watu katika kiwanja cha wazi.
Wataslubuni ala jid'in, na unisulubu katika kigogo cha mtende. Thumma khudh sahaman min kinanati, kisha chukua mshale kutoka katika podo yangu. Podo ni ile nyumba inayokaa mishale, sawa? Mshale wangu mie mwenyewe ndio uchukue, ukishanisulubu pale. Thumma khudh sahman min kinanati, sawa? Kisha chukua mshale kutoka katika podo yangu. Thumma dha'i sahma fi kabidi, kisha uweke ule mshale katikati ya fi kabidi alqausi, katikati ya upinde. Si unajua kuna mshale na kuna upinde, uweke hapa. Thumma qul, kisha sema hivi, bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Ndio kidogo
Nirudie wapi?
hapo, thumma dha'i sahmi
Thumma dha'i sahma fi kabidil qausi, kisha uweke mshale katikati ya upinde.
kabla sio ini,
Kuna in
Ini
ndio katikati.
katikati.
au mlango iko pembeni.
Katikati pale unapokaa katika uzi wake. Sawa sawa. Thumma qul, kisha sema bismillahi rabbil ghulami, kwa jina la Mwenyezi Mungu mlezi wa huyu mtoto huyu. Thumma rmini, kisha nipige na ule mshale. Fa innaka, hakika wewe, idha fa'alta dhalika qataltani, utakapofanya hivyo utaniua. Yule mfalme alikuwa bwege bwana. Fajamaa an-nasa fi sa'idin wahid, akawakusanya watu katika kiwanja kimoja. Wasalabahu ala jid'in, kisha akafanyaje? Akamsulubu katika kigogo cha mtende. Thumma akhadha sahaman min kinanatihi, kisha akachukua mshale katika kipodo chake. Thumma wadaa sahama fi kabidil qausi, kisha akauweka mshale katikati ya upinde. Thumma qala, kisha akatoa mawaidha. Bismillahi, kaza bismi, yeye anajiita Mungu, umeelewa? Na watu wanasikia na wanamuona na wanayajua yaliyotokea yule mtoto kukosa kufa kwa mara ngapi? Mara kule kwenye jabali na kule baharini, sawa? Wote watu pale mjini wanajua tukio lile. Sasa linatokea hili, anaanzaje yule bwana? Bismillahi rabbil ghulam, rabbil ghulami, kwa jina la Mwenyezi Mungu bwana wa mtoto huyu. Thumma ramahu, kisha akampiga na ule mshale. Fawaqa'a sahmu fi sudghihi, ukafika mshale katika kichwa chake maskini. Sudghi ni maeneo haya, umeelewa? Hapa kati ya jicho na sikio hapa. Kwa hiyo akampiga hapa sasa na ule mshale maskini ule mtoto. Fawadaa yadahu fi sudghihi, ule mtoto akachukua mkono wake akauweka pale katika kichwa chake. Kuna mbele nini? Famata, akafa pale. Faqala nnasu, watu waliona tukio lile wote wakasema, amanna bi rabbil ghulami, tumemwamini Mungu wa huyu mtoto.
Amanna birabbil ghulami.
Mbele
Fautiya almalik.
الملك
unajua nasema hivi kwa sababu najua kuna maneno mimi nayo nyewe huko hamna, na mimi nataka yenu nyinyi. Mbele
فأوتي الملك.
fautiya almaliku, akafatwa yule mfalme. Faqila lahu, akaambiwa araaita ma kunta tahdhar, unaona ulichokuwa unakiogopa? Ulikuwa unaogopa watu wasijue kama kuna Mungu wa kweli ambaye sio, umeona kishatokea. Qad wallahi, kwa hakika na hapa kwa Mwenyezi Mungu, nazala bika hadharuka, imekushukia hadhari yako. Qad amana nnasu, watu wote washaamini na wanakuona wewe huna maana yoyote. Sawa. Basi bado jamaa, fa amara bil ukhdudi, akaamrisha maandaki. Mbele bi afwahi sikaki, sawa sawa. Katika maeneo ya njia, sawa jamu sika, yani katikati ya barabara, ndio bi afwahi sikaki, katikati ya barabara. Fahuddat, yakachimbwa mahandaki, sawa.
Wa fakhuddat wa udhrima mbele fiha niranu, yakatiwa kuni ukawashwa moto. Sawa, yale maandaki yalikachimbwa alafu ukawashwa moto. Wakala, akasema yule mfalme, man lam yarji an dinihi, yoyote ambaye hatoiacha hiyo dini yake mpya ya kumwamini Rabbul Ghulami, fa akmihuhu fiha, mtupeni humo katika huo moto wa maandaki. Au qila lahu, au aambiwe iktahim, ingia mwenyewe. Sawa, mtupeni au mwambie aingie. Fafaalu, wale wapambe wa mfalme wakafanya, wakawa wanaingiza watu makundi kwa makundi katika moto, wanachomwa. Hata jaat imra'atun wa ma'aha sabiyun laha, mpaka akaja mwanamke ambaye aliamini akiwa na mtoto wake mchanga. Swabiyu ni mtoto mchanga kabisa, eh? Fataka asat antaka afia, akagoma kuingia mle katika maandaki. Umeelewa? Kwa kuogopea nini? Maisha ya mtoto wake baadaye. Huruma ya mama hiyo, sawa? Huruma ya akataka bado kidogo tu aiache dini kwa ajili ya kumtetea mwanawe. Ndio fataka asat antaka afia, akagoma kuingia katika maandaki. Tizama ajabu. Faqala laha alghulamu, ule mtoto katika hali ya mshangao akamwambia mama yake, kitoto kidogo, ya ummahu, kwa masikitiko, mama angu we, isbiri, subiri, ingia umo. Subiri kwa maana ingia. Fa innaki alal haqi, hakika wewe upo katika haki. Rawahu Muslim. Umeelewa? Sawa. Darasa yetu iko hapo, eh? Isbiri. Kitoto kinamwambia mamake subiri, maanake ingia katika matatizo alafu subiri. Fa innaki ala alhaqi. Sawa. Dhirwatul jabali maana yake a'lahu, eh? Kilele cha jabali maana yake juu yake. Wa hiya bikasri dhali almu'jama, nayo ni kwa kutia kisra yenye kitonyo. Harfu kuna mu'jama na muhmala. Harufi zenye vitone zinaitwa mu'jama na zile hazina zitonyo zinaitwa muhmala. Sawa. Wa hiya bikasri dhali almu'jamati wa dhammiha, na dhamma yake. Wal qurquru bi dhammi alqafaini, na qurquru kwa dhamma ya fe mbili, kafu mbili. Nau'un minasufuni, ni namna fulani hivi ya majahazi. Sawa. Wasaidu huna, na saidi hapa ilipokuja maana yake al-ardhu al-barizatu, ni ardhi tambarare. Wal ukhdudu, na ukhdudu maana yake ashuququ fil ardhi, ni mipasuko katika ardhi. Kanahri saghiri, kama mito midogo hivi. Sawa, ni fereji maana yake, eh? Wa udhrima maana yake uqida, imewashwa. Wankaafat ai inqalabat, imegeuka, imepinduka. Sawa. Watakaasat, na maana ya takaasat pale maana yake tawakafat. Sawa, amesangaa. Wajanubat, wajabunat, na akaogopa. Tawakafat wajabunat, tawakafat wajabunat. Sawa, alisangaa na akaogopa. Sawa. Inatosha? Eh? Saa tatu. Saa tatu tumeongeza nusu saa nzima mbele. Mimi nataka darasa saa 2:30. Sasa habari hii ndio imetajwa kule katika Qur'ani, eh? Kutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud idhum wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Wa ma naqamu minhum illa
billahi al-azizil hamid alladhi lahu mulku samawati wal ard
Ndio mwisho hapo. Innal ladhina thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam wa lahum adhabul hariq. Angalia Mwenyezi Mungu pamoja na yote haya, yule mfalme angetubia na wenziwe wangesamehewa. Ndio innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minat, lakini
Thumma lam yatubu.
hakika hawa waliofanya ushenzi huu kuwafanyia waumini wanaume na waumini wanawake kisha wakutubia, hawa kwa kutotubia kwao, falahum adhabu jahannam, wanayo wao adhabu ya moto, wala hum adhabu alhariq. Lakini wangesema astaghfirullah, tumekosa, Mungu angewasamehe. Mmesoma leo kisa cha Ukhdud, eh? Sababu yake ndogo sana, yule mfalme kupenda madaraka na kuabudiwa na kukaa na wachawi ndani ya majumba. Lichawi lile likaona mimi nitakufa, niletee kijana, niletee kijana yule akaletwa, akawa anasoma soma, lakini njiani anakutana nani? Na mcha Mungu. Akawa anasikiliza mawaidha, yakamvutia mawaidha huku kuliko ule uchawi. Ikawa anachelewa, anapigwa pigwa huku, mara nyumbani anapigwa, akichelewa nyumbani anapigwa, akichelewa kwa mchawi. Mcha Mungu akamwambia usipate tabu, wewe usinitaje mimi. Ukichelewa nyumbani sema umecheleweshwa na mchawi. Ukichelewa na mchawi sema umecheleweshwa na nyumbani. Umeelewa vizuri? Ikatokea tukio hilo la kuzuika kweli sasa la yule mnyama. Akasema leo Mungu ndo nitajua huyu mpadiri au yule kibwaki kule. Ikamdhihirikia kwamba Mungu ndo kila kitu. Akafa mnyama mkubwa aliomuogopa watu na silaha zao kwa kijiwe kidogo. Kijiwe ni sana kidogo sana, kilimpata sikioni moja. Akaenda kumueleza, basi wewe sasa ni mkubwa kuliko mimi na tufunge darasa Fatiha, endelea kufanya kazi zako. Akaanza kufanya kazi zake. Tumeelewana? Na kazi zake anazofanya analingania. Umeona? Eh bwana, mimi naumwa mkono, ambia silimu. Ukishasilimu anaushika kapona. Mimi naharisha, silimu. Umeelewa? Mimi sioni, silimu. Yaani kabla ya tiba anataka imani kwanza. Mimi kiwete, silimu. Imekwenda mpaka kipofu mmoja alikuwa mpambe wa mfalme katili, akasikia, akamfuata, akamwambia bwana, mimi nina miela hii. Mimi sijawahi kuona tangu nizaliwe. Niliona kidogo tu. Niliona? Sasa hela hizi zote zako ikiwa mimi nitakuona. Kama mimi sina maneno, mimi siponyeshi. Anayeponyesha mkataa yule unayemuona Mungu kule, sema ashhadu an la ilaha illa Allah. Hapa sasa hivi fanya. Ile kufanya tu, kamfanya hivi anaona minazi. Hii hapo ndo nini? Ambaye ndo chumvi. Na hiyo hapo kofia. Akarudi kule kwa mfalme yule, eti anamuuliza uliza vitu. Hiyo kofia yako ya dhahabu. Kana yule anaona. Mara hiyo pete umenunua mwaka gani? Huyu akaiona pete leo. Wewe niambie, nani kakurudishia macho yako? Sisi tukosa kata tamaa hapa tunacheka. Akaambia yule mtoto.
Allah
Kwanza aligoma.
aligomba.
Aligoma kwanza. Unagoma, nitakupofua macho yako. Alimpiga mwisho bado kidogo ampo. Nimeshaanza kuona tena. Akamtaja. Mtoto alipata kibano. Sawa. Basi mambo yamekwenda hivyo. Mwisho akatokea kule. Idha arada Allahu tanfidha hukmahu salaba min dhawil uquli uqulahu. Soma beti mbili tu au tatu Abdallah. Time imeenda sana. Ya mwisho leo eh?
Ah, yeah.
Leo tunamaliza ile. Basi tumalize wote. Ya akramal khalqi ma liman